But there's some words that deserve their meanings, like the word attack. Sounds vicious, right? Attack. Only Nigerian pastors can use dangerous sounding words and put them into beautiful scenarios. Especially when they're praying in the church. They'll be like, "Dear God, attack us with your blessings. Destroy us with your overwhelming love. Let the Holy Ghost fire explode in us." Holy Ghost fire tena. Yeah, so English is really, really tough. Well, kama English sio lugha yako mama, ukitaka kuitumia inaanza na wewe vizuri, afu katikati inakukataa. Unabaki na lugha mama. Upo na washikaji, unatia ujuaji, unaambia wewe wazungu na msemo wao mmoja wanakuambia don't judge. Yaani usiangalie kitu kwa nje yani. Wazungu wanakuambia hivyo. Katikati imekukataa. Alafu sisi tuliosoma Kayumba sisi, kuna step za kujifunza Kiingereza. Step ya kwanza ambayo huwezi ukaivuka hiyo ni kulazimisha Kiingereza kisaundi kama Kiswahili. Hiyo lazima upitie. Kwa mfano kwenye uliza maswali, unamuuliza mtu, "Why are you here? Tell me, why are you here?" Hiyo Kiswahili kabisa, eh? Why are you here? Au unaona mtu, unaona kama anaingia kwenye tahadhari, inabidi umpe tahadhari mapema. Anaingia kwenye hatari, inabidi umpe tahadhari. Unaambia you, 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 you. Haya, you. Hiyo stage huwezi ukavuka, lazima uipitie.